Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Watukufu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, wale ambao katika Tanzania na wale ambao wanaishi katika nje ya Tanzania, kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kumaliza dua yetu kwa salama, na tunawashukuru wale wote ambao kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa imani ya kuweza kuingia katika dua na wakachangia katika kile ambacho tumekieleza, na tukadumu katika siku tatu mpaka nne ambazo leo Jumapili tumemalizia dua yetu kwa pamoja biidhnillahi tabaraka wa taala, kumuomba Allah katika matatizo mbalimbali. Na ndio maana siku tatu hizi katika simu mlikuwa hamnipati kwa sababu sikuwa na muda wa kushika simu kwa sababu ya dua ambayo tumeiandaa, na walilahi alhamdu imemalizika. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu aliyetia nia yake na kila mtu alichokiomba katika dua ile na kila mtu aliweka nadhiri yake katika dua ile, basi tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, hayo ndo maombi yetu, hayo ndo matatizo yetu, tumekukabili wewe. Kwa hiyo Allah, tumekuja kwako, kila mwenye shida yake, basi wewe ndo utaweza kujibu jambo lile. Tumemwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataraji kwamba Allah atatujibu ndani ya kuanzia tarehe 11, 12, 13, siku za mbele hizi, tutarajie miujiza mikubwa kwa dua na jinsi gani tulivyoifanya ile dua. Kwa tunatarajia kwamba mambo mengi inshallah Mwenyezi Mungu atatuondoshea biidhnillahi tabaraka wa taala. Na vile vile tukasema kwamba hilo ni dua ambayo tuliliandaa kwa sababu ya watu wa nje na maeneo mbalimbali, watu wa mbali, sawa eh? Lakini sasa hivi tukasema hapana, na watu wa nyumbani au watu ambao wanaishi Dar es Salaam au maeneo ya Dar es Salaam, wao hawa sasa kuanzia Jumatatu, yao nakusudia kuanzia kesho, wao watahudhuria wao wenyewe. Nasema hivi lazima nieleweke vizuri kwamba kuanzia kesho Jumatatu ya tarehe 11, 12 kuendelea mbele, tumeandaa utaratibu wa kumfanyia dua hii mmoja mmoja, lakini anatakiwa kuhudhuria yeye mwenyewe. Nieleweke vizuri, asije mtu akanitumia message akaniambia, Sheikh, nimeona dua nataka niingie katika dua hii. Siyo dua ya kuingia, hii ni dua ya kufika mwenyewe ofisini kwetu. Ni dua maalum ya kuondosha kijicho na kufungua uchawi. Kutakuwa kuna chumba maalum tumekitenga kwa sababu ya kisomo hichi. Kwa hiyo kama una mtoto, kama una maradhi wewe mwenyewe, kama una matatizo wewe mwenyewe, kuna jambo maalum ambalo litafanyika kwa ajili yako. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kufika mwenyewe ofisini kwetu kuanzia kesho asubuhi saa 12 tutakuwa hapa mpaka saa 11 jioni kwa ajili ya kusubiri watu ambao watakaoweza kuingia katika hii dua. Hii dua nasisitiza ni kwa ajili ya watu wa mikoani wapande basi waweze kuja Dar es Salaam wakasomewa dua, na watu wa hapa hapa Dar es Salaam kwamba wao wenyewe mtu aje yeye mwenyewe. Na unaponipigia simu, sharti letu la kwanza kwamba dua hii uje mwenyewe. Yaani wewe ni mtu wa karibu hapa hapa Dar es Salaam au hapa hapa labda unatokea Kisarawe, Kibaha, unatokea Arusha, unatokea Mbeya, unatokea Bagamoyo, una matatizo chungu nzima, unahitaji dua hii, basi dua hii itabidi uje mwenyewe. Na inafanyika wakati gani? Inafanyika kuanzia kesho asubuhi mpaka saa 11. Unakuja ofisini hapa, unapewa kadi maalum, kwa sababu watu watakuwa wengi, kila mtu anataka afanyiwe dua hii, na ni dua maalum. Tunakuingiza katika chumba maalum, tunakuweka katika kiti maalum. Kiti hicho tunakufanyia dua, tena dua nzito kabisa ambayo wewe mwenyewe uje uishuhudie kwa macho kuja kuiona. Ina maana hata kama unaishi nje, labda una familia yako, labda una mwanao yuko Tanzania, yuko Zanzibar, unaweza ukamtuma nauli akaja zake mpaka hapa Vikindu, akasema mimi dada au mama au baba kanielekeza nije katika dua, nije mimi mwenyewe. Basi unakuja wewe mwenyewe tunakupokea, au mtoto wako tunampokea, au wewe mwenyewe tunakupokea, tunakufanyia dua ndani ya siku mbili, dua kubwa kabisa ya kuleta nuru, kuondosha kijicho na kuondosha uchawi na majini. Tutaondoshaje uchawi na majini katika dua gani? Utakuja kuiona. Cha muhimu tu kwamba uhudhurie wewe mwenyewe biidhnillahi tabaraka taala, na kila ambaye litamgusa hili, anatokea mikoani, anatokea Temeke, anatokea Ilala, anatokea Gongo la Mboto, anatokea maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na mikoa yake ya karibu, basi anatakiwa aje mwenyewe tumfanyie kisomo hichi aweze kushuhudia hapo ofisini kwetu. Ni sehemu gani? Maana utajiuliza ni maeneo gani? Panda gari, mfano kama Kariakoo, chukua gari la Kisemvule. Ukipanda gari la Kisemvule mwambie nashuka, akushushe konda Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu pale utaulizia kwa Sheikh Salum Damba ni wapi utafika. Kwa mfano unatokea labda maeneo ya Mbezi, Kimara, unatokea Goba, unatokea Manzese, unatokea wapi, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu kwa Sheikh Salum Damba. Kama unatokea Kigamboni basi inshallah njoo mpaka Kongowe, alafu chukua gari la Kisemvule shuka Magogo Matatu. Kama unatokea Kawe, kama nilivyosema Kawe na Mbezi na maeneo mengine ya mbali huko Tegeta na sehemu mbalimbali, panda gari mpaka Mbagala. Mbagala pale ukifika chukua gari la Kisemvule, mwambie nishushe Vikindu Magogo Matatu. Ukifika hapo ipige namba hii, utapokewa vizuri, tutakuelekeza utafika ofisini kwetu, uwe mtu wangapi namba ngapi, sababu kila anayekuja pale tutamwandika na jina lake na namba yake. Tunatoa namba kuanzia saa 12 mapema biidhnillahi tabaraka taala kwa ajili ya dua hii. Kwa hiyo nasisitiza hilo kwamba dua inaanza kesho biidhnillahi tabaraka taala, lakini ni dua ya mtu yeye mwenyewe kuja, si dua ya kuagizia wala sio dua ya mbali. Hii ni dua unakuja wewe mwenyewe biidhnillahi tabaraka taala. Leo tunaelekea katika mada, lakini kwa vile tunataka tufanye tukio kuanzia kesho la kumfanyia mtu dua, hebu twende kidogo. Hii hasadi ambayo tunakwenda kuitoa kesho tutaitoa katika namna gani? Au hasadi ambayo imekuandama katika maisha yako. Kwa nini ushafanyiwa visomo lakini hasadi haitoki? Kwa nini umefanyiwa dua mbalimbali lakini hasadi haitoki? Lakini kwa nini umetibiwa katika maeneo mbalimbali lakini husda bado imekaa ndani ya mwili inakusumbua? Solution ni hili, nisikilize vizuri, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hili kwamba lazima ujue wala raiba anna subhanahu wa ta'ala khalaqa fil ajsami wal arwaha quwwatin wa taba'iya mukhtalifa. Mwenyezi Mungu ameumba katika mwili wa mwanadamu matabaka tofauti, akaumba vitu tofauti, lakini binadamu anaweza kuguswa na hasad. Mtu akamfanyia kijicho, akamfanyia ubaya, akamfanyia matatizo, akawa hawezi kuinuka katika hali yake ya maisha. Kwa hiyo akawa amefungwa, lakini akawa hajui ile hasadi aitoe vipi. Na ndio maana nikasema kesho kutakuwa kuna maji maalum. Haya maji mtu tutamkosha, tutakuja kuyaelezea kwa nini tunatumia maji haya kuiondosha ile hasadi kwa atakayekuja kesho katika ile dua. Kwa nini tunatoa maji haya kumkosha, na maji haya tumeyasomea dua gani kwa ajili ya ile hasadi kuitoa. Ndugu yangu, nafasi ni yako, fursa ni yako kufika kuanzia kesho asubuhi, kuanzia tarehe 11, 12 kuendelea mbele. Maana hii dua itakwenda mwezi mzima, kwa sababu watu wengine watatoka mikoani, wengine watatoka maeneo ya mbali. Kwa hiyo ili wewe ufike kituoni uweze kuwahi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maksudi, na maksudi ya mtu kumtibu hasadi, al-ilaji nabawi lihadhihi al-ala, anatibiwa mtu kwa ilaji nabawi, ilaji ya mitume au tiba ya mitume. Yani sisi tunakutibu kukuombea dua kesho au kesho kutwa utakaokuja hapa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, uje uone tiba al-ilaji nabawi, tiba za mitume. Ukija ofisini kwetu utakuta kuna mswala, utakuta kuna msahafu, utakuta kuna dua, vitabu vya dua, wala utakuta herizi, wala utakuta sijui vitu vya aina gani. Utakuta ni mazingira tu ya kawaida ambayo mazingira yale yatakuwezesha wewe kufanyiwa dua pale na mashehe watakuwepo. Tuna mashehe 7 tumewabakisha. Hawa mashehe ambao nimewabakisha kwa ajili ya dua ndio ambao watadili na wewe utakapofika pale. Kuna mashehe kutoka Zanzibar, kuna mashehe kutoka hapa kituoni, kuna mashehe wa aina mbalimbali tumewabakisha kwa sababu ya hii kazi ya kuwafanyia dua watu watakaokuja hapa kituoni biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa huwa anwa'an, hii tiba ya nabawi au tiba ambayo tunakwenda kufanyia ni anwa'an, ni aina ya tiba. Waqad ru'ya Abu Daudi, na imepokewa kwa Abi Daudi an Sahli bin Hunayfi, kutoka Sahli bin Hunayfi, murru aba Thabiti yataudu, alikuwa akimfanyia Aba Thabiti dua za aina mbalimbali. Kwa hiyo ile dua aina mbalimbali akawa anamfanyia kwa sababu alipata hasad. Na maana imethibitika kwamba hata waja wema walikuwa wakifanya kufanya ile ruqya au kumsomea mtu ruqya kwa matatizo ambayo yamempata katika aina mbalimbali.
Faman taudu fi ruqa likitharati min qiraati almuawadhataini, lakini hii ruqya ambayo tunakwenda kukufanyia wewe ni kisomo ambacho kimethibiti kwa Mtume, lakini tunakitangulia katika dua za aina mbalimbali, kwa mfano almuawidhataini, zile kul a'udhu birabbin nas, kul huwallahu, wa fatihatul kitabi, suratul Fatiha, wa ayatul kursi na ayatul kursi, wa minha at-ta'udhu nabawi, na zile dua ambazo zimethibiti kwa Mtume. Yani unakuja kufanyiwa kisomo ambacho kimethibiti kwa Mtume, la shaka anna hadhihi lilaji sahihin, haina shaka kwamba ilaji hii ni sahihi. Ndugu yangu, leo kuna watu watoto wao wapo hapa hapa Dar es Salaam, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa walimu kusomewa, walimu wenyewe hawajui jinsi gani, dua gani ya kusoma. Walimu labda baadhi yao, sio wote, elimu zao ni hivyo hivyo mtihani, mashetani yanawazidi, yanakuwa makubwa yale majini, wanayaogopa. Yani mtu huruhusiwi kuliogopa jini, kwa sababu ukisoma Qur'ani, ukisoma dua vizuri, jini anaweza akapanda akaja katika mwili, lakini akishakuja katika mwili kuna mbinu gani za yule jini kumtoa? Lakini baadhi ya watu hawajui, baadhi ya watu wanajua. Kwa hiyo sisi ndio maana tunakwambia cha muhimu kwamba uwasili wewe mwenyewe hapa ofisini kwetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano nahau, kwa mfano a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hii hapa ni tibi nabawi. Nyingine, a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Hii ni vile vile ni tibi nabawi, ni dua kabisa ya Nabawi. A'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawidhuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samai wa min sharri ma yakhruju fiha wa min sharri ma dharaa fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariki al-layli wan nahar illa tarikan yatruku bi khairin ya Rahman. Hii dua hii kama utamsomea mtu mwenye matatizo aliyefungwa uadui au uchawi akiwa mwenyewe yupo pale, unamsomea lau mara 200 300 kwa uwezo wa Allah, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwondoshea mitihani ya aina mbalimbali. Na ndo dua ambazo tunaanza nazo kesho biidhnillahi tabaraka taala kwa yule ambaye atakayekuwa amekuja katika dua hii. Allahumma inni a'udhu bika biwajhika alkarim wa bikalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun binasibatiha. Allahumma anta takshifu alma'thara walma'zama Allahumma innahu la ya'zama junduka wala yakhluqu wa'daka subhanaka wa bihamdika. Hii ni dua ambayo wallahi alazim mtu akhrajahu Abu Daudi, vile vile ipokea kwa Abu Daudi, Ibn Sunni pia ameipokea. Ni dua ambayo inaweza kukata makali ya uadui ambao umefanyiwa, lakini haya yote yatapatikana utakapo wewe mwenyewe kuja katika hii dua yetu ambayo tunasema kwamba tunaitangaza hii dua hii kwa ajili ya watu ambao watakuja wao wenyewe, sio watu wa kuagizia. Haihusiani na watu wa mbali. Nazungumza kabisa, hii dua haihusiani na watu wa mbali. Watu wanaoishi Tanzania na wale wanaoishi karibu karibu, kwa waje wao wenyewe. Yaani unaponipigia simu, shekhe, nimeona kuna dua ambao atafanyiwa mtu mmoja mmoja, jibu langu tunakwambia dua hiyo unatakiwa uje wewe mwenyewe. Ukifika pale utapewa taratibu za dua biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa minha, lakini kuna dua nyingine, a'udhu biwajhi llahi alladhi la shay'un a'zama minhu wa bikalimatika tammati allati la yujawidhuhunna barrun wala fajir wa asma Allah alhusna ma alimtu minha wa ma lam a'lam wa min sharri ma khalaqan wa dharra wa barra wa min sharri kulli dhi sharri la natiqu sharra wa min sharri kulli dhi sharri anta akhidhu binasibatiha inna rabbi ala sirati mustaqim. Ni dua vile vile ambayo mtu anaposomewa dua hiyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamuondoshea matatizo ambayo anayo. Innal ain, jicho ambalo wewe umetupiwa au hasadi ambayo wewe unayo, bighasli mahabinatin wa atraf wa dakhilihi iradi, inahitaji kukoshwa haya matatizo ambayo unayo, hivyo vifungo ambavyo unavyo katika maisha yako vinahitaji kukoshwa. Nikisema kukoshwa, kutakuwa kuna nyungu ya siku mbili ya kupiga, itakuwa kuna nyungu maalum ambayo mgonjwa au yule mwenye matatizo hayo ya sihr au wadui ataweza kufanyiwa ndani ya siku mbili ambazo atakuwa ameingia katika dua ya aina yetu. Wa fihi qawlan inna waj'u at-tarq idhalati ad-dakhil alladhi yalha jasad min al-janib al-ayma, lakini pengine kuna kitu ndani ya maisha yake vimemkamata katika hali ya aina mbalimbali, labda vinamtembea, labda vitu vimemfunga, labda kuna uadui ulimfuata mtu huyu, labda mtoto yule labda amepata hasari ya kijicho cha aina mbalimbali. Kwa hiyo ikawa tayari ule mwili ushaharibiwa katika hali mbalimbali.
Maa anna fil muallija, basi huyo mtabibu ambaye tunamwita, ambaye kesho tumembakisha atakayekuja, almuallija, mtabibu, bihadhihi listighsal, lazima amkoshe yule, lazima amuondoe matatizo. Na tukasema kuna kosho au kuna tunaita kuna ponyo maalum ambalo utapewa pale utakapofika hapa ofisini kwetu, kuna ponyo ambalo utakalopewa, ma tashhadu lahu aluquli as-sahihiyya, posho nini ile ponyo ambalo litakuweza kusababisha ile tiba yako ikawa sahihi kabisa na isiwe na shaka, kwa sababu ndani ya siku mbili zile katika zile dua ukaweza kupoa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa uwezo wa Allah. Lakini vile vile watuqiru almunasiba fa'lamu anna tirqami asami alhayata fi lahmiha, na ujue kwamba kadri siku zinavyokwenda, ukiacha matatizo ndani ya mwili, ukiacha hasadi itembee, ukiacha matatizo kuyaacha kutokuyashughulikia, ukamwacha mwanao anateseka, ukajiacha wewe mwenyewe, ushasikia jambo kama hili tena la kuja wewe mwenyewe katika dua, ukaliacha jambo kama hili, basi wa anna ilaji ta'thiri nafasi al-adwiya ma taskunu adbatan, basi yale maradhi yatakuwa yanaingia ndani ya mwili, yatakuwa hayatoki, yanazidi kadri siku zinavyokwenda, na wewe unazidi kupata maradhi, unazidi kupigwa uadui, unazidi kupata hasadi, unazidi kupata vifungu vya aina mbalimbali, kwa sababu tayari ule mwili ushaharibika na huwezi kujitibu. Pengine umejitibu, na naweza kusema kwamba umejitibu sio tiba nabawi, umejitibu tiba ambazo kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuondosha maradhi, akasema hapana, hakujitibu kiukweli, hakujitibu kihaki, amepita njia zilizokuwa sio sahihi. Kwa hiyo kama akapita njia zilizokuwa sio sahihi, na mimi Allah sikubali kumuondoshea maradhi. Kwa hiyo kwa nini uteseke wewe na njia hizi zipo za kuweza kuja hapa tukakufanyia dua kwa uwezo wa Allah na Mwenyezi Mungu akakujalia ukafanikiwa. Wewe ukishuka Vikindu tu ukiulizia kwa Sheikh Damba wapi, kuanzia saa 1 tutakufungua mlango wetu wa geti mpaka saa 11, mtu mmoja mmoja tutamfanyia dua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa itfaa narun biwad'a yadaka alayhi walmasi alayhi. Subhanallah, ile ndio jambo kubwa. Tutaweka mkono wetu katika mwili wako, katika kichwa chako, tutaweka mkono wetu katika kichwa chako, walmasi alayhi, kupangusa yale matatizo ambayo unayo. Nabii Muhammad alikuwa akiwafanyia wale wajukuu zake Hassan na Hussein, alikuwa akiwashika kichwa akiwaambia, uidhukuma bikalimati llahi tammati min kulli shaitani wa hammatin wa min kulli ainin lamma, na kukingeni kwa neno la Allah, kwa maneno ya Allah lililotimia kwa mashetani na kuondosheni mabalaa mbalimbali. Alikuwa akiwashika alayhi almasi. Kwa na mimi kwa uwezo wa Allah nitakushika kichwa chako hichi, kukuwekea mkono juu ya kichwa chako, kukuombea Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi Allah akuondoshee yale matatizo ambayo unayo na mitihani ambayo masi nitapangusa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisemi Allah amenipa nini, Allah mwenyewe ndio mwenye kujua, lakini mimi nitakuombea dua kwa uwezo wa Allah ili mradi akuondoshee. Ndio maana akasema lazima dua hii ufike mwenyewe. Kama una mgonjwa mlete mwenyewe, kama una matatizo fika mwenyewe, kama unatoka mikoani, watu wa Arusha, watu wa Mwanza, watu wa Sengerema, watu wa Tabora, watu wa Kahama, sasa nafasi ni yenu kuja wenyewe ofisini. Asije mtu akanipigia simu akanambia, Sheikh, nimeona kuna dua inafanyika Vikindu, dua hiyo itakuwaje? Nimesema nifuate WhatsApp, lakini sharti la dua hiyo ni moja, sharti lake uje wewe mwenyewe. Kama huwezi kuja wewe mwenyewe usinipigie simu, maki nizungumze kabisa. Kama utakuwa ni ngumu wewe kuja katika dua hii usinipigie simu, sema mimi shekhe, kwa dua hiyo mimi itakuwa niko mbali, kwa hiyo labda nitamleta ndugu yangu, au labda unaweza kumwakilisha mtu. Kwa mfano, labda unaishi Marekani, labda unaishi Uingereza, unaishi Ulaya, unaweza kumwakilisha mtu akaja yeye mwenyewe kwa niaba yako, inawezekana. Unaweza kumwambia basi nenda wewe kwa niaba yangu mimi, nenda katika hiyo dua. Anaweza akaja tukampokea tukamfanyia kwa niaba yake yeye biidhnillahi tabaraka wa taala. Walidhalika amirul ain, kijicho kinaamrishwa, kijicho kinaamrishwa, kinapewa baraka. Ndio watu kasema ni dua ya kukupa baraka, baraka ambayo unaitaka kwa ajili ya Allah, baraka ambayo Mungu anatoa tunakupa sisi kwa uwezo wa Allah katika dua hiyo. Allahumma barik alayhi, tutasoma dua sema Allahumma barik alayhi, Mwenyezi Mungu hebu mbariki mja huyu, ametoka mbali, ametoka Arusha, ametoka Kinondoni, ametoka Tandika, ametoka Mwenge, ametoka Mbezi Beach, ametoka Kimara, ametoka sehemu mbalimbali, amekuja kwa ajili ya wewe. Allahumma barik alayhi, Mwenyezi Mungu mbariki mja huyu, mjalie salama. Na katika dua hii tunayosoma basi mjalie katika kila ambalo ameliomba Hapa katika hichi kikao chetu tumetayarisha mazingira mazuri kabisa ya mtu kumfanyia dua. Waliyadafa litalika alqafiyati alhabitha biduai, na yale mambo ambayo umetupiwa, kwa mfano alhabisi alarwaa, wale majini ambayo umetupiwa, labda wewe mwenyewe umetupiwa mitihani mbalimbali aina mbalimbali, huwa ihsanu ila alain, ni sababu kwamba wewe ukapata labda matatizo ya kijicho. Fa idha du'i shay'in misadda, basi tamuomba Allah limradi kwamba akuweke sawa katika lile jambo ambalo umeliomba biidhnillahi tabaraka wa taala. Walamma kanat hadhihi alkifati alkhabaitha, lakini kama tunavyoona mtu akifanywa vijicho au hasadi au adui huwa anarushiwa na wale majini mbalimbali, kifatu ala alfarhi, wanamkosesha furaha. Sawa, kuna mtu anaweza akatupiwa madudu, sawa, akatupiwa uchawi, akafanywa vitu vya aina mbalimbali, kwa hivyo vikamkosesha furaha katika aina mbalimbali. Ataliyati naria, wale masufla mashetani wabaya. Wa idha dhaharat munasib al-asli, kwa hiyo ikawa sasa kila akijikosha akaenda kwa waganga, akaenda kwa mashehe kuhangaika, akaenda kwa nani, anahangaika sehemu tofauti, lakini bado hajakoshwa na ule mtihani ambao nao. Fama munasibu subu dhalika almaa ala almuayyini, kuna maji tutayaweka pale, maa almusibu min alaini, maji maalum aliyesulubiwa na yale matatizo. Ni maji ya kawaida tu, kuna maji ya kisima, kuna maji ya mfereji, kuna maji ya mto, kuna maji ya bahari, kuna maji ya Zamzam, sawa, kuna maji ya mvua, kuna maji ya kawaida. Ni maji aina saba ambayo tutasomea dua pale. Baada ya ile dua tutamwambia achukue kwa ajili ya kukoga katika ule mtihani. Lakini ndio maana nikasema sharti lazima uhudhurie wewe mwenyewe katika dua hii kwa uwezo Allah, ufike mwenyewe kituoni kwetu hapa. Na ndio maana nikasema ili kwa sababu watu wa karibu aina mbalimbali. Wa hadha kama dhalika duna sumumi idha faqalta ba'da nas'alha, lakini vile vile dua ile baada ya kusomwa akakoshwa mtu kama huyu akaomba dua, khufyatun athara sabiat almaslumi, kuna athari ambazo zitakuja pale katika mwili wake zilizokuwa zimejificha. Kisomo kama hichi maalum kinaitwa Khazinatul Qadima, bora nikitaje, kinaitwa Khazinatul Qadima. Kisomo hichi kikisomwa mtu anaweza pale pale ubaya akauacha pale pale, na ndio maana tunasema kwamba mtu lazima afike pale pale, kwa ule ubaya ukaachika pale pale. Wajhahu raiha, na uso wake akatoka pale uko vizuri, umerudi katika hali yake ya kawaida. Fa idha anfasaha tamuddu adhabaha ba'da lighasliha, na kwa sababu tayari atakuwa amekoshwa kupitia yale maji ya baraka, amepewa baraka na kile kisomo maalum ila almaslu'i, kwa hiyo ile siri ikaganda. Fa idha qulilat khaffa alalami wa hadha mushahada, na kila alama ambayo amepigwa katika maisha yake itakuwa ni ushahidi kwake, na ndio itakuwa ni mwisho katika maradhi ambayo ameyapata. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu ambaye unanisikiliza, ambaye upo katika mji wa Dar es Salaam na mikoa yake na maeneo yake, uko wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kitemeke, uko Mkuranga, uko katika mji wote, uko mikoani, nafasi ni yako kupanda basi kuja haraka ndani ya Dar es Salaam kuja kuombewa dua hii. Na wewe ambaye upo katika mji wa Dar es Salaam katika maeneo hayo mitaa mbalimbali, nafasi ni yako kuja hapa kuanzia kesho siku ya Jumatatu asubuhi kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 11 katika dua hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Qila ya ghayat almunasiba, yote aliyekusibu hayo, fa in dhalika almaa man tufli tilka an-nariya, kama alivyosema haya maji yataweza kuondoshea katika aina mbalimbali. Wa minha ilaji dhalika aidan almutaakhara min sitri almuhasida, lakini vile vile sio maji tu, kuna zile sitri almuhasida, dua za kusitiri matatizo ambayo yapo yaliyokuja katika hali ambayo wewe mwenyewe unaijua au hali ambayo huijui. Kuna watu hali zao wanazijua, kuna watu hali zao hawazijui. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ruya Abu Daudi, imepoka Abu Daudi qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia bwana mtume akisema, yakulu man ishtaka minkum shay'an, yoyote mwenye kuwa na kitu basi ashtaka akhun lahu falyaqul, basi ashtakie ndugu yake kwa kusema rabbana Allahu alladhi fi samai taqaddas asmuka amruka fi samai wal ardi kama rahmatka fi samai faj'al rahmatka fil ardi wa'fir lana khatayana anta rabbat tayyibin anzil rahmata min rahmatika wa shifaa min shifaika ala hadha alwaja barra Allahu biidhni. Mtume anasema mwenye kuisoma dua hii, mwenye kuisoma dua hii au kumsomea ndugu yake dua hii, akasoma dua hii kwa uwezo wa Allah, basi wallahi ladhim barra Allahu biidhni, Mwenyezi Mungu lazima aondoshe matatizo yake. Na sisi dua hii tutaisoma kesho kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani ambayo unayo, matatizo ambayo unayo na mashaka ambayo yamekukabili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inna Jibril alayhi salam, hakika Jibril alayhi salam ata nabii sallallahu alayhi wasallam, alimjia bwana mtume Jibril, anakuja kwa mtume akamwambia, ya Muhammad E Muhammad, ishtakaitu, shtaki. Faqala naam, akasema faqala Jibril akasema bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au aini hasid Allahu yashfika bismillahi arqika. Subhanallah. Jibril anamwambia Mtume, shtakia hiyo, soma dua hiyo kwa Mwenyezi Mungu, nikufundishe, nifundishe. Akamwambia sema Mtume, nani mtume wa Mwenyezi Mungu, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au aini hasid, au kijicho hicho, au aini hasid, Allahu yashfika, Mungu akupe shufaa. Bismillahi arqika, Mwenyezi Mungu akuondoshee matatizo yako. Hii ni dua ambayo Jibril amekuja. Ukiangalia hivi visomo ambavyo tutavifanya sisi ni visomo vyote vimethibiti kwa maswahaba, vimethibiti kwa Mtume, vimethibiti kwa waja wema na wanachuoni ambao wanajua utaratibu wa tiba nabawi. Hii ni tiba nabawi ambayo tiba hii huwezi kuipata sehemu nyingine. Ukasema basi lazima njoo hapa tukufanyie biidhnillahi tabaraka taala. Lakini kama una mtu wako ambaye wewe uko nje, una mtu labda, basi mwakilishe, mwambie nenda wewe nikalie kwenye hicho kiti niombee dua, kuna buhuri maalum pale, niombee dua, nitilie ubani kumuomba Allah katika mtihani ambao unao biidhnillahi tabaraka taala. Lakini la mwisho napenda kusema kwamba mtaqala nafru min ashabi ila nabii. Hichi kisa ni kirefu, nitakuwa sina muda kukielezea. Hapa inazungumza ubora wa alhamdulillahi rabbil alamin, ubora wa suratul Fatiha, ambao ubora huo suratul Fatiha umechambuliwa katika kila ubeti. Mfano alhamdulillahi rabbil alamin, fakaannama ansitu min iqabi antalaqa shamsi bihi kalba, yani imechambuliwa alhamdu, na kila aya katika suratul Fatiha inaitwa sab'at almathani, basi inakuwa ina mambo, ina uzito wake. Kwa hiyo mtu atasomewa vile vile katika visomo mbali ya dua, atasomewa hizi sura za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani ambayo anayo. Waqala Ibn Mas'ud, amesema Ibn Mas'ud ani nabii sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allah al-aqraba ma dafa'a dabiha wala ghairi, kwamba tunachofanya sisi kwamba unajua kuna watu wanatibiwa lakini wanapewa kafara za kuchinja. Wanaambiwa bana wewe itabidi ili uganga wetu ukamilike. Uganga maana sisi uganga maana unachinja kwa sababu ya Allah. Unaweza kuchinja li ghairi la, inakuwa ni haram, lakini kuchinja kwa sababu ya Allah haina shaka. Unaweza kuwa mtu kaja katika dua hii lakini akawa na maradhi makubwa, labda tukamwambia mtolee sadaka Mwenyezi Mungu, hebu fanya kafara labda ya mbuzi, hidaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toa sadaka mbuzi yule kwa sababu ya Allah, lakini huenda ikasaidia katika ile dua yake. Kuna watu watakuja wana majambo mbalimbali. Unajua kesho watu watakuja wengi, kila mtu atakuja ana muda wake, ana matatizo yake. Kwa hiyo wewe ambao utakayekuja labda una jambo lingine zito zaidi katika haya, tunaweza tukakupa maelekezo mengine, labda fanya hivi, na ndio maana tukasema ni bora kwa kukutana na sisi, ni inakuwa ni nzuri zaidi, sababu ukikutana na sisi ina matatizo ile biidhnillah huenda likaja katika hali ya kawaida. Wa amma li'ala tabi'i fa innal nu'aliju naf'an likasiri min asumumi, lazima tuitoe ile hasadi yote ambayo ipo, ikiwa imekuja katika aina mbalimbali, ikiwa imetumiwa, ikiwa akaletewa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah ndugu zangu ambao mnafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, kama tulivyolimaliza lile la watu wa nje na maeneo mbalimbali, sasa linakuja la watu ambao watafanywa dua wao wenyewe wakiwa wapo. Kwa hiyo una mtoto wako mlete kesho asubuhi, wewe mwenyewe panda gari njoo kesho asubuhi. Labda wewe uko nje lakini unataka kwa niaba, basi niaba yako mwambie fulani, nenda chukua namba hii, mtafute mpaka fika ofisini kwao, nenda kanikalie katika dua hii, niombee na mimi na mambo yangu ya aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu atakubariki kwa sababu umekuja hapa kituoni kwetu kwa uwezo wa Allah, unakuja kututilia baraka na sisi tunakupa baraka ambayo Allah ametujalia kwako. Ndio maana tukasema tunakushika kichwa, tunakuweka ndani, tunakuweka katika mswala, kuna kiti maalum tutakuweka kukufanyia dua. Lakini vile vile imasil aini ala alyadi, kukamata kichwa chako. Kichwa ndio kila kitu. Maradhi yote yanaanzia kwenye kichwa. Ni kichwa ndo kina ubongo wa kufikiri, ubongo wa kutafuta, ubongo wa kufanikiwa, kichwa. Kwa hiyo kile kichwa tunakuwekea dua maalum ambayo tunasema hadhinatul qadima, ili mradi kiweze kukaa na kufanya mambo katika ya kheri na kufanikiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, Sheikh Salum Damba, fika kesho, kuanzia kesho, wewe na familia yako au wewe mwenyewe, au piga namba zangu za simu, sema nimeona Sheikh, nielekeze naweza kufika maeneo gani, nitakuelekeza, utafika mwenyewe kituoni. Kuanzia saa 2 ufike, tutakufanyia dua peke yako. Dua hiyo anaingia mtu hata kama mtakuja 50, tunahakikisha mmoja baada ya mmoja tunamuingiza ndani kumfanyia dua biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba.
Hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni.